Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama ilivyo kawaida yetu, desturi yetu kuweza kufundishana masuala mazima ya kuboresha afya ya kila siku, na leo tunataka tuzungumzie faida ya uyoga mwekundu katika tiba. Faida ya uyoga mwekundu katika tiba. Tumezoea kutumia mimea mbalimbali, lakini leo tunakuja na hii aina ya organic. Tunazungumzia uyoga, na uyoga asili yake kubwa ni mabaki ya miti, ile miti ambayo imeoza inakuja kufika inatoa hiyo aina ya uyoga. Na kwa nini? Ni sehemu ya virutubisho, sehemu ya tiba inayotokana kwenye miti, na hatima yake inakuja kwenye asili ya uyoga. Na huu uyoga una faida kubwa mno kwenye swala zima la kuboresha afya kila siku. Sasa tunazungumzia uyoga mwekundu. Uko uyoga wa aina nyingi wenye asili kubwa ya kikemikali, lakini tunataka tuzungumzie huu uyoga mwekundu una kiwango cha kemikali ambazo kemikali yake ina msaada mkubwa kwenye tiba. Tunapozungumzia kemikali tunazungumzia organic chemical, na maana yake kwamba organic chemical ni kemikali isiyokuwa na madhara kwenye mwili wa mwanadamu. Na uyoga mwekundu umekuja kubainika kwamba una nafasi kubwa kuweza kuongeza kiwango cha kinga za mwili, lakini pia una uwezo mkubwa kuweza kuzuia saratani mbalimbali ya kwenye mwili. Unajua iko saratani ya koo, iko saratani ya tezi dume, iko saratani ya matiti, lakini vile vile iko saratani ya utumbo, iko saratani ya ngozi, iko saratani ya aina nyingi tu. Sasa saratani ni matokeo ya seli za mwili kubadilika kuwa adui. Sasa tunapozungumzia uyoga mwekundu, unapotumia kwa kiwango kikubwa kwa mara kwa mara, husaidia kwenda kuzuia hizi seli kubadilika kuwa adui. Sasa tunachokifanya, tunachukua uyoga. Uyoga unaweza ukaublend ama unaweza ukauchemsha ukatumia kama supu, au unaweza ukaublend ukatumia kama juice, lakini tunazungumzia unaweza ukauchemsha ukawa unatumia kama supu, na hakikisha unatumia asubuhi na jioni. Na mara nyingi uyoga ukiuchemsha kama supu, maana yake unakuwa kama nyama iliyokuwa laini. Sasa unatakiwa utumie kila siku bakuli moja, yani kila siku huwa unatumia bakuli moja kwa kipindi cha muda wa mwezi mmoja au miezi mitatu, utaona mabadiliko makubwa kwenye mwili wako. Bahati nzuri kwamba mabadiliko ambayo utakayoiona hayaonyeshi saini yoyote, lakini mwili wenyewe utakuwa unajua namna gani ambavyo umepata kinga za kutosha, kwa sababu uyoga unasaidia kuongeza kinga za mwili, husaidia kuweza kuzuia seli zisibadilike kuwa adui kwenye kupata saratani, lakini pia vile husaidia kutibu vidonda vya tumbo. Kwa hiyo wale wengi ambao wenye changamoto ya shida ya vidonda vya tumbo husaidia sana kutibika kwa kupitia uyoga mwekundu. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama una changamoto zozote za kiafya, hebu nipigie namba zangu, naanza na alama ya kujumlisha 255745900 600. Hiyo ndio namba zangu. Lakini vile vile unaweza ukaingia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, huko kote andika Mtaalamu Mandai, utakutana na vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuweza kukuelimisha wewe, lakini pia kukusaidia kuweza kuondokana na changamoto mbalimbali. Bahati nzuri napatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, ofisini kwangu. Kama una changamoto zozote fika kwa ajili ya kupatia tiba. Nitakutibu magonjwa mbalimbali kama vile vidonda vya tumbo, matatizo ya nguvu za kiume, matatizo ya uzazi, matatizo ya uvimbe, matatizo ya miguu kuwaka moto, matatizo ya bawasiri. Haya yote tunapambana nayo vizuri mno. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana miongoni mwa watu ambao wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali, wala usifadhaike, tuna uwezekano mkubwa kuweza kukusaidia. Basi nikutakie siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.